Kizazi cha mwaka 1960 kilikuwa kina wajibu mkubwa wa kuleta uhuru. Kizazi hiki cha mwaka 1960, wao wajibu wao mkubwa ilikuwa ni kuleta uhuru, na baada ya hapo, baada ya kuleta uhuru, tuna kizazi hiki cha leo ambazo ndio kina sisi na ninyi mliokuwepo humu. Jukumu letu kubwa ni kuleta uhuru wa kujenga uchumi endelevu, lakini uchumi ambao unakwenda kuwanufaisha walio wengi, hasa hao ambao nimewasema na kuainisha ambao ni vijana. Ifike mahala kila mmoja alipo, lazima tukubali kwamba kila mmoja akubali kubeba jukumu la kuandika historia katika nafasi alionayo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameonyesha njia na ameonyesha utayari wa kuleta ukombozi katika sekta hii ya uwezeshaji na uwekezaji. Lazima tumuunge mkono, na njia moja ya kumuunga mkono ndio haya ambayo nimeyasema. Tunahitaji mipango, mikakati ambayo itakwenda kujibu majawabu ya changamoto kwa vitendo. Kwa muda mrefu sana tumekuwa na mipango mingi, lakini utekelezaji umekuwa ni mdogo mno, na hata tukifanya tathmini ya utekelezaji wa mipango yetu, ufanisi wake unaonekana ni wa mbali mno. Wakati umefika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa vitendo na sio maneno mengi. Tunahitaji kuona sasa mrejesho wa vitendo vikiwa vingi. Ilani imetuambia kwamba kuna ajira karibia milioni 8, tunazifikiaje? Sasa ukienda kwenye uchambuzi wetu ya ajira hizo milioni 8 tumezielekeza katika hizo program 61 za uwezeshaji, kwamba hapo tuna asilimia ambayo tumeilengwa lazima ifikiwe ili kuweza kufikia target ya hizo ajira milioni 8 ambazo tumeziainisha kwa vijana. Kwa hiyo kikao hiki ama forum hii itumike kwenye kuwaunganisha, kuhakikisha kwamba malengo na mipango tunayojiwekea tunakuwa na mfumo shirikishi ambao kwa kiasi kikubwa utasaidia kuweza kufikia malengo kwa haraka, na hapo ndipo ambapo mtatoka kwenye urasimu. Sababu moja ya changamoto ambayo inatukumba na inatufanya tusiwezi kufanya vizuri ni kukithiri kwa urasimu katika maeneo yetu. Urasimu umekuwa ni mkubwa mno, na hata ukishuka huko kwa vijana, moja ya kilio ama changamoto kubwa ambayo vijana wamekuwa wakilalamika ni urasimu ulioko katika taasisi wezeshi. Mambo hayaendi, nenda rudi imekuwa nyingi, na wakati mwingine vikwazo ambavyo havina msingi, nikimaanisha kwamba masharti magumu yamekuwa ni mengi mno. Sasa kwa kiasi kikubwa inachangia kuwavunja moyo, lakini na kuwakatisha tamaa. Lakini hata mazingira ambayo mna uwezeshi nafikika, taasisi nyingi ukiangalia mazingira uwezeshi nafikika bado hayajaandaliwa vizuri, lakini hata kujulikana kwao, hata mimi niwe mkweli, baadhi ya taasisi nimezisikia humu leo.